Wa habari, miaka ya nyuma, mnakumbuka wakati Rais John Magufuli akiwa waziri wa ujenzi, kampuni ya Sterling Civil Engineering Limited iliwahi kupewa kandarasi ya mradi wa barabara wa Wazo Hill mpaka Bagamoyo. Kabla ya kukamilisha kandarasi hiyo, na katika mazingira haya ambayo tumeyazoeshwa ya kufukuza watu na kuvunja mikataba kana kwamba hakuna sheria, kampuni hiyo ya Sterling Civil Engineering Limited ilinyang'anywa kandarasi hiyo na kutimuliwa nchini. Sterling Civil Engineering Limited ikafungua mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi. Mnamo tarehe 10 Desemba 2009 na baadaye tarehe 10 Juni 2010, mahakama ya usuluhishi ya kimataifa ilitoa tuzo ya takriban dola za Marekani milioni 25 pamoja na riba ya 8% hadi malipo kamili yatakapofanyika. Tuzo hiyo imesajiliwa na kutambuliwa kama deni halali la serikali ya Tanzania kwa Sterling Civil Engineering Limited katika nchi za Ufaransa, Uholanzi, Ubelgiji, Uingereza na Uganda. Maana yake ni kwamba mali yoyote ya serikali ya Tanzania itakayopatikana katika nchi hizo ni halali yao. Licha ya jitihada mbalimbali za kulipwa deni lake, hadi sasa serikali ya Tanzania haijalipa deni hilo ambalo sasa kwa sababu ya ucheleweshaji wa malipo limeongezeka hadi dola za Marekani milioni 38,711,479, ambayo ndio deni kamili hadi kufikia tarehe 30 Juni ya mwaka huu. Hapo ndipo Sterling Civil Engineering Limited ilipoamua kuomba amri ya Mahakama Kuu ya Montreal, Canada ya kukamata mali zote za Tanzania zilizoko kwa kampuni ya Bombardier zikijumuisha ndege ya Bombardier Q400. Katika mazungumzo yake na kampuni ya Sterling Civil Engineering Limited, Waziri Mahiga alisisitiza umuhimu wa kuepuka suala hili kujulikana hadharani. Ameenda anawaambia wa Canada kwamba jamani, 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 hili jambo lisijulikane hadharani. Na kwa upande wake, kampuni ya Sterling Civil Engineering Limited imekubali kuiachia ndege ya Bombardier Q400 kwa malipo ya mwanzo ya dola za Marekani milioni 12.5 na baadaye itatuma ujumbe wake Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya makubaliano ya mwisho juu ya kulipa deni hilo. Endapo malipo haya yatafanywa na serikali ya Rais Magufuli, Sterling Civil Engineering Limited imekubali kuondoa tishio la kupiga mnada wa lazima wa Bombardier hiyo na ambao utasababisha hili jambo lijulikane hadharani. Sasa ndugu waandishi wa habari, swala la kukamatwa kwa Bombardier ya Magufuli linaibua maswali mengi yanayohitaji majibu ya Rais Magufuli na serikali yake. Kwanza, ni kwa sababu gani waziri wakati huo Magufuli alivunja mkataba wa Sterling Civil Engineering Limited, kitendo ambacho sasa kimepelekea serikali kuingia hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 87? Watuambie ilikuwaje Waziri Magufuli akatuingiza hasara hii ambayo sasa inatutokea puani. Pili, kwa nini deni la Sterling Civil Engineering Limited halikulipwa mara baada ya mahakama ya usuluhishi kutoa tuzo ya dola za Marekani milioni 25? Kama nilivyosema, mwaka 2010, tarehe 10 Juni 2010, tuliamriwa tutoe shilingi dola za Marekani milioni 25, takriban shilingi bilioni 50. Kwa nini hatukulipa hilo deni kwa miaka 7 Nani ambaye hakushauri sawasawa au nani aliyeshauriwa hakusikiliza? Mpaka leo miaka 7 baadaye deni limeongezeka na kufika dola za Marekani milioni 38.7 au shilingi bilioni 87 za Kitanzania. Kwa nini hili deni halikulipwa mara lilipojitokeza? Tatu, msisitizo wa Waziri Mahiga kwamba suala hili lifanywe siri na lisitangazwe hadharani ulikuwa unalenga kumlinda nani na kwa nini? Kwa nini Waziri Mahiga anaenda Canada kimya kimya, anaenda kuwaambia jamani, haya mambo tuyamalize kimya kimya, umvunguni, yasije yakajulikana hadharani? Lengo ni kumlinda nani na kwa sababu gani?